Asikii. Si shule silitaki. Halitakiwi lakini linang'ang'ania tu.
Hey, boy.
Yeah.
Bro, wapi?
Akaenda kazini.
Hivyo viatu hapo nje vya nani? Maana niliviona siku ambayo alikuja yule mgeni kunichumbia.
Viatu vya hapo viko kwa nje ni vya kwangu, bro kaninunulia jana.
Na basi sawa. Basi bro akija utamchukulia chakula jikoni huko.
Sawa.
Na hizo nywele zako ulivyokata hizo, subiri bro aje, utaona moto.
Bwana bosi.
Naam.
Unajua kwenye kampuni pale kuna watu wameweka hisa zao. Alafu jana nimepata simu kuna matajiri wanataka kuja kuidhamini kampuni. Kwa nikasema kabisa nikwambie kwanza, alafu tujue tunafanyaje kuhusu hilo.
Kuhusu hilo swala la udhamini, hebu niachie mimi kwanza. Nitakaa chini nitafikiria hizo ofa zao, maana huwezi ukakurupuka.
Ndio.
Dunia imebadilika sasa hivi, kuna mambo mengi. Tusije tukakurupuka pasipo kujua hao watu wanazumuni gani na kampuni yetu.
Basi ni sawa bosi, maana sikuwapa majibu kutokana lazima nipate mwafaka kutoka kwako. Kwa sababu ndio hivyo kweli inabidi tufikirie kwanza.
Kabisa.
Mimi ilikuwa ni hilo tu.
Alafu kingine, nilikuwa na shida ya mlinzi wa getini.
Naam. Mlinzi wa getini pale. Basi kuhusu swala la mlinzi wa getini, ondoa shaka, mimi nitakutafutia.
Sawa, hamna shida. Itakuwa ni vizuri zaidi ukija nayo kama kesho au kesho kutwa, itakuwa ni sahihi sana. Maana sasa hivi natoka toka.
Sawa sawa. Asante sana bosi.
Hamna shida ndugu yangu, tupo pamoja.
Haya. Ngoja nikuache hapo. Nikaendelee na mambo mengine.
Sawa. Tutajulisha.
Oh, kaka wewe.
Ndugu yangu mimi wewe.
Nilikuwa nataka nikwambie nikanisahau.
Kitu gani?
Alikuja yule shoga yangu wa kishua, si unampata?
Yule pale chini pale.
Kaja hapo. Alivyokuja sema, oh, vipi mimi muza vipi safi za ulipotoka kwema, nina shida. Nikamwambia shida gani? Akaniambia kwamba ana shida na wewe hapo, yani mimi kanituma kwako, kwa hiyo na ujumbe wako.
Shida na mimi tena? Shida gani?
Kuna ujumbe kanipa nikupe kwa mwambie rafiki yako.
Rafiki yangu.
Mziwanda. Kaja hapo mimi kakaangu kanitafutia mchumba, mimi sitaki kuolewa naye huyo mchumba kwa sababu mimi kuna mtu nampenda. Nikamuuliza huyo mtu nani? Huyo mtu wenyewe Mziwanda, ila ajui. Kwa hiyo ndio mimi kanituma nikwambie wewe ukamwambia Mziwanda.
Maana namuona anamshobokea shobokea sana.
Ndio kaniambia bwana mwambie kaka yako kwamba mimi nampenda Mziwanda, kwa akafikisha ujumbe wake.
Du?
Ndio kaniambia hivyo nikufikishie huo ujumbe ukamwambia Mziwanda kwamba anapendwa.
Sawa, mimi nitamfikishia. Ila siku nyingine ukitumwa kama hivyo usije kuniambia. Ni mwanaume.
Kwa hiyo sasa kaka.
Mwenyewe mwanaume, si unajua tena mambo kama hayo tena namkuadia mwanaume mwenzangu na nini. Mambo yanakuwa mengi.
Ndio hivyo sasa, hiyo sio riziki yako, riziki ya rafiki yako.
Basi sawa, hamna noma, mimi nitamuelekeza maana yule mwanangu yule.
Kwa basi mimi nipo ndani hapa.
Kufuafua. Yale yale ndo kanambia Mziwanda. Yule mwana familia yule, oh, hamna rafiki yangu, sijui kimeenda kimerudi. Haya sasa. Ngoja mimi nitamfikishia ujumbe afu tuone tena atakataa. Pole. Nimekuita hapa kuna mchongo nataka nikupatie. Kuna bosi anahitaji mtu wa kukaa getini, kijana namaanisha.
Kwa mlinzi sio?
Ya.
Sasa mimi na harakati zangu. Naenda kufuata. Sasa kikubwa hapo mwanangu, mimi na mwanangu yupo. Kwa hiyo mchongo mimi na mwanangu. Sema hizi harakati zangu mwanangu. Hatutokaa vizuri. Hebu nigie namba yako afu then tutaongea.
Nikupatie namba tuongee kwenye simu.
Sasa mimi na haya harakati zangu.
Lakini si mwaminifu maana yule ni bosi yule.
Fresh tu, yani fresh.
Mtu mwenye mali zake bwana.
Yule mwanangu mimi namwamini asilimia hivi.
Lakini ni mwaminifu kwa sababu ile sehemu mwenyewe naaminika, ndio maana nimekutafuta kwa sababu mimi nakuamini.
Inabidi nayo nipatie mtu ambaye ni mwaminifu kwa sababu yule ni mtu ambaye ana wazifa.
Daza haina shida hiyo.
Basi sawa.
Mdogo wangu vipi?
Sawa.
Yaani wewe usipoendaga shule wewe. Yaani kubeti na wewe, masimu na wewe, TV na wewe. Unasahau kabisa hata kujisomea. Dada yako kwa wapi?
Dada yupo chumbani kalala, sema akasema chakula kipo jikoni.
Ah, tayari alikuwa kishapika.
Eh.
Nenda basi kaniletee chakula.
Ah, sawa.
Rudi hebu kidogo njoo. Na hiyo staili ya kichwani vipi?
Bro, si likizo?
Ni staili ya shule kweli?
Likizo tumefunga shule.
Kwa hiyo mmefunga ndio mmemaliza.
Hamna.
Ila
Hamna tu. Kama
kesho ninapoenda kazini nikirudi nisikute kichwa kipo hivyo, sawa?
sawa.
Ah. Steve.
Eh?
Njoo toe vyombo. Wakati unakuja mwite dada yako na maongezi naye kidogo. Wadogo zangu mimi nimewaita hapa kwa kuna kitu kifupi tu ambacho nataka nishare na nyie. Kwenye hizi siku mbili tatu hizi kuna mgeni atakuja hapa. Huyo atakuwa ni mlinzi wetu hapa. Natakiwa mpe ushirikiano na msaidiane panapohitajika. Kati ya kesho kesho kutwa mlinzi ataingia hapa. Unaelewa?
Sawa kaka, tumekuelewa.
Sawa, hamna shida, mimi ndio hilo tu ambayo nataka kushare na nyinyi. Maana msije mkaona ugeni tena mkawa mnauliza au vipi, labda atakuwa kakosea njia. Hapana.
Sawa. Kaka, mimi nilikuwa nataka kutoka sasa hivi, so nitarudi baadaye kidogo.
Wewe tena sasa hivi nasikia unazurura kweli ya.
Amna, nenda kwa rafiki yangu yule mnakujaga hapa Sami.
Ah. Ni huko kwa kina Sami kweli au kuna sehemu unaenda?
Kweli jamani kaka, nenda kwa kina Sami.
Sawa, hamna shida, lakini uwahi kurudi.
Thank you.
Sawa. Poa, hamna shida.
Wewe mwanangu biofisho.
Naam kaka.
Mwanangu, nimekucheki kwenye simu lakini sijakupata mwanangu, sijui uko pande zipi.
Jana nilikuwa nafuafua mtaani pale, afu simu nilikuwa nimeweka chaji.
Ah, mwanangu.
Sema kuna dogo kaja pale ndo kanishtua pale. Oh, unaitwa kule juu bwana. Nikaona bwana nitimbe hapa kwenye vipi bwana?
Hapo zangu mwanangu nimekutana na mshua mmoja hivi katikati hapo, unajua.
Ya.
Sasa mimi nilikuwa niko busy na mambo yangu. Mama mshua kanisimamisha. Umeona? Katika kuongea naye issue kubwa anayotaka yeye. Anataka mfanya kazi, yani mlinzi wa getini.
Ah, mlinzi getini sio?
Eh, mwanangu hizo issue unaziweza au?
La, sema nini mwanangu?
Mm.
Mimi mchongo sio kwamba siwezi kuufanya huo. Mchongo mzuri tu baridi kutokana na mazingira kama hayo, kutokana na bosi mzuri analipa fresh.
Mm.
Sema sasa mimi hapa kwenye hizi siku mbili, maana mimi kuna mshua kanipa uhakika kati ya kesho. Sasa leo naona mpaka sasa hivi muda ushaenda hivi, ishakuwa jioni, na hisi kesho kuna kazi mimi naipata.
Mm.
Unajua?
Mm.
Ila kijaribika kitu kutokana na nini? Mimi kuna mwanangu ule naishi naye baridi yani. Unajua? Kwa hiyo sasa kuna mchongo ambao ulienda tofauti hapa kama amezingua na mchongo wote tukaenda piga kazi za mtaani.
Mm.
Kwa hiyo kuhusu hilo hapo mimi kwa sababu nilikuwa na mpango kwenda mtaani kwake kule. Mimi namuelekeza kuhusu hilo jambo.
Mm.
Pale pale hawezi kukataa maisha ya kweli.
Fanya hivyo mwanangu, sababu issue unajua nini hapo? Ule mshua tu anasubiria simu yangu maisha ya kweli. Si unajua zile?
Ah, ndio.
Anasubiria tu simu yangu ndili piga naye akisikia tu simu yangu. Jibu anataka sahihi kama nimempata au sijampata.
Hujampata.
Eh.
Basi hilo limeisha mjomba. Kataa kwa sababu alishanielekeza kabisa bwana, kitokea mchongo wote wewe nielekeze, si unajua.
Wewe au sio?
Kwa hiyo hilo limeisha mwanangu.
Hawezi kuniangusha mwanangu.
Hilo limeisha.
Kwako kukuambia kuhusu ile issue yangu nilikwambia vipi?
Wewe tena na kelele utafikiri unaongea nje.
Jamani, si mapenzi yote hayo jamani au?
Mimi nimeongea naye. Nimeongea naye kakaangu. Yaani sio muda mrefu tena hapa. Nimetoka safari zangu, nimemkuta pale anafua, nikamwambia kwamba mimi na ujumbe wako anipa Ruby.
Niambie.
Akaniambia nipe, nikamwambia kwamba akamwambia Mziwanda kwamba unampenda. Kakaangu mwenyewe ana maana yaani anakumaliza kama chizi. Sio mjua kakaangu mwenyewe alivyo. Ehe.
Unajua yule.
Yana 100% Mziwanda hawezi kukataa. Sio tena Mziwanda yenyewe maisha yake yalivyo tena atataka kwenda kuendelea kuuza mkaa. Hey, ataka yani lazima tu akukubali. Kwa hiyo usijali.
Kweli. Nitashukuru sana rafiki yangu kama itakubalika. Nitashukuru sana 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 sana. Sana.
Wewe tu donge langu liandae.
Haya poa, usijali kuhusu shinda leo sina show mbovu ndugu yangu. Basi acha nirudi nyumbani.
Wewe tu andae.
Hilo tu. Hata usijali ndugu yangu. Kwa subiri rudi nyumbani maana niliaga kuja kwako. Na kwa sababu unaondoka basi tutaonana basi.
Basi mimi naelekea zangu huko.
Ah, basi tuwasiliane.
Hapo.
Haya.
Sikia hii.